Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Leo mambo ni mazuri sana, shukuru sana. Nipo hapa na rafiki yangu hey, leo fundi mitambo ameamka mapema kwelikweli, sijui alikuwa na nini, lakini pia ni ulikuwa na Mshamu pamoja na Mwajuma Hamisi ambao wao ndio wasimamizi wa kipindi hiki, na kama kawaida Mwalimu Hassan ameshafika na Ali Ame Hassan ameweza kumwita Ali Shah, yeye ndio mpiga picha wetu. Mwalimu Hassan, hiyo ndio surprise yangu leo. Jana tulikuwa katika siku ya mwanamke duniani, ni moja ya siku ya kuweza kujitathmini na harakati zao na mambo yao. Kwa hiyo tunataka tumwangalie sifa za mwanamke makini. Je, ndio huyu tunayemzungumza ama kama siye, basi vipi anaweza kujiweka akawa makini sana? Hebu tuambie kwanza maana na maelezo kwa kina, mwanamke makini ni yupi?
Asante sana. Kwanza leo umeshtukiza. Salum umekuja na mada yangu, ukaniambia hapana, leo nina mada yangu ya kuweka pembeni.
Tuwathaminishe na wao,
Kwa hiyo ungeniambia hii mapema tungepata vitu vizito, lakini hata hivyo utapata vitu eh?
asikosi.
Haya, bismillah. Mwanamke makini ni yupi? Kwanza hilo neno makini na neno mwanamke. Kwa hiyo tuchukue mwanamke makini, maanake ni yule mwanamke ambaye kwa hakika anajijua yeye ni nani, ana nafasi gani katika jamii, ana haki gani, ana wajibu gani, na vipi apambane kutafuta haki zake, na vipi kama mwanamke aweze kujiletea maendeleo na kusaidia ustawi wake yeye, wa watoto, wa familia na jamii kwa ujumla. Huyo ndiye mwanamke makini.
Sawa, hebu tuangalie vile vipengele kidogo, kimoja baada ya kimoja.
Ndiyo, ndiyo,
Hayo ni maelezo kwa ujumla. Tunaambia wataalamu, nyie ndio wataalamu wa saikolojia, wanasema mwanamke makini anakuwa anajitambua.
ndiyo, ndiyo. Naam. Tukisema kujitambua ni nini? Ni mtu kufahamu haki zako, wajibu wako na mipaka yako. Hiki nikifanye, hiki nisikifanye. Kwa hiyo mwanamke makini anatakiwa ajitambue katika mazingira aliyo. Mfano, kama mwanamke hakuolewa, ajitambue yeye kama hakuolewa, vitu gani ambavyo yeye kwa mujibu wa mila, desturi, dini, mwongozo hapaswi yeye avifanye. Huko ndo kujitambua. Na anapoingia katika ndoa, mwanamke huyu anatakiwa ajitambue kwa namna gani? Kama yeye ni mke, mume ana haki gani kwake? Yeye ana wajibu gani kwa mume? Na vipi wajibu wake katika kuleta ustawi mzuri wa familia? Na kama raia, mwanamke pia anatakiwa ajitambue katika masuala ya kujishughulisha na mambo mbalimbali ambayo tayari yataweza kuleta uzalendo. Tunasema mwanamke asiyejitambua kila siku atakuwa ni mwenye kunyanyasika sana, mwenye kulalamika sana, na wakati mwingine anaweza akachukulia mimi ndo mwanamke, udhaifu ule akatumiwa vibaya na wanaume, aidha kumfanya manake vitendo vibaya, aidha kuhisi maisha yake hawezi kwenda bila ya kuhangaika hangaika kwa wanaume, au mwenyewe anahisi maisha yake hawezi kwenda hata kama ananyanyasika, anadhalilika, anaatilika, maisha yake hawezi kwenda, lazima awe na mtu fulani katika maisha. Kwa hiyo kujitambua ni sifa moja muhimu sana kwa mwanamke. Na tukisema kujitambua kwa mapana yake sasa, ipo ni pamoja yeye mwenyewe kuwa madhubuti katika mambo yake yote. Akiwa kazini, au sio? Kapewa majukumu, basi ajitambue. Kazini sio sehemu ya kwenda na kulalamika changamoto za familia. Mtu toka amekuja saa 2 mpaka saa 9, yeye anaelezea changamoto za mume wetu, maana hujitambui.
Anaanza kuzungumza shida za mumewe kijana nyumbani. Sawa.
Yako maeneo maalum ya kwenda kuelezea changamoto za mumeo katika familia, kwa mashehe, kwa washauri nasaha na watu wengine wote. Hao ndio ambao wanaweza kusaidia. Huyo ndio mwanamke anayejitambua. Akiwa nyumbani, sio mume hajala, watoto hawajala, wewe ndo anza mi naenda kwenye vikoba kwanza mpaka nirudi mpaka saa 9. Yani wewe uko ruti tu. Kujitambua kwa mwanamke, kuna watu wengine wanafahamu vibaya. Wanafahamu labda mwanamke kuwa busy tu na maisha, asiwe na muda na familia. Asubuhi kenda katika harakati zake kazini, karudi saa 9, anaenda sijui mambo ya vikoba na sakosi, karudi jioni saa, hana muda na watoto na dini na dunia. Sasa hivi naenda darasa saa 4 anarudi, akirudi kachoka. Watoto ndio maana wanakuwa wanadhalilika. Mwanamke sio mtu wa kuomba.
Mwanamke ambaye anaomba ovyo, manake huyo hajitambui. Narejea tena katika sifa mbaya inomshushia heshima mwanadamu, hasa mwanamke, ni tabia ya kuombaomba. Ukiomba hujaolewa utatumiwa vibaya. Ukiomba umeolewa kwa watu wengine zaidi, inawezekana kuna wanaume najua vibwasa, lakini kuombaomba hivi, udhaifu huo watu wanaweza kuutumia na wakaharibu ndoa yako na mustakabali wako wote. Kwa hiyo mwanamke, manake tukisema kujitambua ni katika mazingira Naam.
Mapana sana. Sawa, twende tukamwangalie mwanamke mwajibikaji. Baada ya kujitambua, vipi anaweza kuwajibika?
Asante sana. Watu wengi wanahisi kwamba mtu akishakuwa mwanamke ni mama wa familia na ni wa kumhudumia mume tu. Ni kweli, lakini si hivyo. Kuna upana zaidi. Mume ana nafasi yake, watoto wana nafasi yake, lakini yeye mwenyewe binafsi yake ana muda wake kwa mambo yake binafsi, lakini familia yake awajibike nayo, hasa sio kwa kuwa ameolewa huku tena hana hata muda wa familia, lakini na masuala ya jamii awajibike. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi awe mvivu. Naturally mwanamke akiwa mvivu anakuwa mchafu. Umenielewa vizuri sio?
Sawa sawa.
Mwanamke akiwa mvivu anakuwa mchafu. Kwa hiyo anaweza akaenda kazini ovyo, watu wote wakawa wanamlalamikia. Anaweza akawa yuko nyumbani ovyo, anaweza akawa yupo popote pale akawa ovyo. Swala la uwajibikaji ni swala, lakini ili mwanamke awe mwajibikaji lazima azingatie vitu vitatu. Jambo la mwanzo, awe punctual, anakwenda na wakati na muda. Time fulani mpaka fulani nafanya hichi, time fulani mpaka fulani nafanya hichi, time fulani. Yeye mwenyewe awe na muda kiasi ambacho mpaka kama yupo katika familia mume ajue time fulani nikirudi mke wangu kwa muda hizi kishapika nguo zangu hizi kwa muda huu mke wangu kishanisaidia kunipigia pasi, kwa muda huu mke wangu yuko kitu.
Sawa sawa.
Maanake mwanamume hataki hata kupata screen ya kujua yeye mwenyewe tu yale maisha ulio mzo. Kwa eneo la mwanzo, ili awe mwajibikaji, awe punctual, maanake awe anakwenda na wakati na kujipangia mambo yake kwa timetable. Siku fulani nataka hii iwe siku yangu ya kukaa na mume wangu na kumsaidia katika usafi.
Sawa sawa.
Siku fulani. Kwa nini niseme? Unaweza ukajiuliza, kwani mwanamume hawezi kumsaidia mke? Wanaume sisi ni watu wa kujiacha sana. Wakati mwingine usmati wetu utategemeana na mwanamke tuliokuwa naye. Sisi ni watu dharau. Ukitaka ujue hilo, subiri mke aondoke, aende kwao akajifungue, aende kikazi sehemu yoyote, uone nyumba inavyokuwa. Manake nini? Msaada mkubwa wa mwanamme unategemeana zaidi na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akipopa, maneno ya watu wa kule, akidoda, mwanamme anadoda mara tatu zaidi.
Sawa, ulizungumza.
Hapo hapo katika uwajibikaji, cover tamu hiyo, punctuality.
Yeah.
Lakini ili mwanamke vile vile awe anawajibika vizuri, ajiamini.
Ndio.
Kama uko kwenye ndoa, jiamini. Ukipoteza muda mwingi, katoka hivi, nikimpendezesha huyu atatakiwa nje, maanake namuona kama itabidi niende kwa mganga. Watu wengi wasiojiamini wanamalizia mambo yao kumaliziwa kupigwa pesa na waganga ambao hawana kitu chochote. Na mwisho kabisa, ili uwe mwajibikaji, jithamini pia.
Sawa sawa.
Kujithamini maanake ni pamoja na kujipenda. Wewe nani? Unatakiwa uwe vipi katika mambo yako yote. Sasa ili mwanamke awe anawajibika vizuri, moja, ajithamini, ambao kuna mada yake maalum mbele tutaiweka. Pili, ajiamini, pia kuna mada yake maalum. Tatu, awe anakwenda na huyo ndio atakuwa mwanamke wa kimapinduzi. Lakini akitumia muda wa kutosha kwa umbea tu, akitumia muda wa kutosha kwenye mitandao ya kijamii tu, akitumia muda wa kutosha katika masuala ya kulalamika tu, hawezi kwenda vizuri katika maisha haya, na anaweza akahisi kwamba maisha haya sio sehemu salama ya kuishi.
Kwa WhatsApp tu. Kwa sababu mwisho baada ya kuyazungumza haya, nataka uje kuniambia kwamba haya yanatengenezwa wapi? Twende kwenye kuridhika kwanza.
Asante sana. Naam, moja miongoni mwa sifa za kipekee zinazoweza kumtuliza mwanamke katika heshima yake ni eneo la kuridhika.
Ndio.
Ni kweli wanawake wana shida nyingi, wana mahitaji mingi. Wenyewe tu ukimtizama ile vaa ya mwanamke mwenyewe tu, mapambo yake na shida zake ni wa gharama. Ili afikie quality ya ubora, uzuri wenye kuvutia ni gharama tu. Shekhe, ukikumbana na watu akikwambia gharama ya nywele inavyotengenezwa, Utablow mwenyewe.
Zile nywele ambazo ukikoga zinakaa juu ya meza.
Wewe achana na hizo. Hicho hicho kipilipili kikifanywa maintenance saluni mwanangu, si mchezo. Kwa ninachokusudia mwanamke ili awe na aridhike.
Asante.
Kwanza aridhike na hali yake mwenyewe binafsi yake.
Sawa sawa.
Pili, aridhike na hali ya mumewe. Changamoto nyingi za ndoa zinazojitokeza pamoja na wimbi kubwa la wanaume kukwepa majukumu, lakini wanawake na wao wanaonekana kutokuridhika, hawaridhiki na hali ya waume zao za kimaisha. Wakati mwingine mtu ameolewa tu, mwanamume wangu, mume wangu lae, kwani mume hata muonekane vitendo haikuzuii wewe kuridhika, kwa sababu kuridhika ni kwa sababu yako wewe na si kwa mume.
Wengine sisi tuna vitendo.
Usiporidhika utatumika vibaya. Sasa ushaathiriwa na maradhi huko, ushatumiwa na cha ajabu.
Sawa sawa.
Kadiri mwanamke anavyotumiwa na wanaume wengi, kwa maana kuwa msaliti katembea na Ali, Saidi, Hassan, Salum, ndivyo mwenyewe kisaikolojia anavyojishusha thamani.
Ndio. Sawa sawa.
Narejea tena, thamani ya mwanamke haipandishwi na mwanamume.
Anaipandisha mwenyewe.
Thamani ya mwanamke inapandishwa na mwanamke mwenyewe.
Rejea wasikie.
Narejea tena, thamani ya mwanamke, thamani yake haipandishwi na mwanamume.
Kwa kumpeleka out, kwa kumpandisha kwenye gari kubwa, kwa kumnunulia chips kuku, haipandi.
No, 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 no. Thamani ya mwanamke ina no, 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 no. Thamani ya mwanamke inajipandisha mwenyewe kwa kujipenda mwenyewe, kujithamini mwenyewe na si kutumiwa vibaya. Unapojitumiwa vibaya mwanamke, maana yake automatically wewe mwenyewe unaathirika, lakini na wewe mwenyewe unajishusha thamani, kwa sababu swala ushatembea na hali sasa hivi unajua swali lile hili ni kawaida moja. Lakini kuridhika kwa mwanamke wakati mwingine kunampa furaha ya nafsi yake.
Sawa sawa.
Mwanamke asiyeridhika katika maisha hana furaha. Kila wakati anakuwa kanuna, kila wakati anapenda lawama, kila wakati anaona hajapata bahati ya mume, kila wakati anaona katika maisha yeye si lolote sicho. Na huko ni kwa mume tu, lakini hata nje ya maisha ya mume, maisha ya kazini, si kila wakati nani Salu nipe 5,000, Musa hemu wewe mwanamume niachie mimi mwanamume mzima unashindwa na pesa?
Sina. Sina nalalamika. Unashindwa na 5,000.
Ana kazi, ana mume, ana vitu vingine. Inawezekana wakati mwingine mtu kabano anaweza akaja na shida za kawaida, lakini isiwe mtu akimuona tu anaweza kubadilisha sura. Mtume Fatuma yule, temo yote nitaombwa. Heshima yako inashuka. Na mwanamke, mind you,
Ikishuka wanajua kama inashuka.
ndio tunawaelekeza moja, lakini yeye mwenyewe kwa sababu hili ni swala la kimaumbile, inashuka. Ukizoea kuomba utakuwa hujitumi. Ukizoea kuomba utakuwa hujakinai. Ukizoea kuomba utakuwa hujatosheka.
Sawa sawa.
Lakini kuridhika wakati mwingine si kuomba tu, wakati mwingine kuridhika mpaka na hali ya mumeo. Tuko wanaume wengine vifupi hivi, na pengine na umepanda na juu, nikifuatana naye nataka nifuatane na mwanangu. Ridhika naye.
Kwani mwanzo alianzaje?
Unaona, ridhika naye tu. Wakati mwingine, na hii inatokezea sana wanawake waliowahi kuolewa. Aliwahi kuolewa na Bwana Juma. Bwana Juma yuko vizuri katika masuala ya kilimo, lakini anaolewa na Bwana Saidi. Bwana Saidi pengine jembe lake la kongoro kampini ni kutie kibanio. Umeelewa vizuri eh? Maanake ifike wakati ukimpenda na kumridhia, mwisho utahisi kwamba huyu ni sawa sawa na yule. Ukiwa hukuridhika, utakuwa umo katika ndoa, lakini utatembea na Bwana Juma na bwana ambaye yeye hayuko. Kwa swala la mwanamke la kuridhika ni ibada.
Kuna
Subiri hapo.
weka sawa hapo.
Naambia umepigaje hapo?
Hiyo kona sijui ama penalti.
Mwanamke atakaporidhika katika maisha ni sehemu yake ya ibada. Moja, atatunza siri za mumewe.
Sawa sawa.
Mwanamume yenyewe si lolote si kitu. Hapa analeta mchele wake huo, analeta kisamaki chake na 2000 chake, hana chochote. Manake hujamsitiri huyo.
Umemvua nguo.
Umemvua nguo. Ukiridhika utaona hali ya kawaida. Kikubwa umuombee dua. Ya Rabbi Bwana, mume wangu ni mnyonge. Ya Rabbi Bwana, mume wangu ni hivi. Ya Rabbi Bwana, msaidie. Lakini sasa hivi rafiki yangu tunaongoza kupigwa laana huko katika majumba. Laiti laana tunazopewa wanaume ingekuwa Mungu anazipokea, tungekuwa tushapaswa mzee.
Zingekuwa tuna
Maanake mtu Mungu atalipia hapa hapa duniani.
Utasema umefanya kosa gani kubwa?
Sawa, Mungu akulipie hapa hapa duniani vipi? Apatwe na ajali utapata nini? Amkoseshe riski utapata nini? Alete migogoro na utapata nini? Kwa hiyo tunaapizwa badala ya kuombewa Dua katika ni kweli tuna changamoto, lakini changamoto kwako wewe iwe fursa ya wewe kujikurubisha kwa Mungu na kumuomba. Watu wengi wamesaidiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuomba.
Baadhi yetu Mwalimu Hassan tuna vituko, tuache hapo.
Subiri hapo hapo. No, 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 no.
Twende.
Kuna kauli ukizungumza, sisi tunawafunza hawa, unawapa bichwa.
Sawa sawa.
Na haya yote tunayosema, kuna watu washeti, lakini kweli manake tutakuwa hatuwasaidii kwenye kuwafunza.
Kwa sababu kuna pande mbili.
Ndio. Pande ya pili iko siku maalum tutazungumza wanaume, lakini kwa leo iwe kwao wao, si nyundo, tunawaelekeza tu.
Sawa sawa. Tuwapige nyundo wao tu leo. Tuwape darasa.
Naam.
Kuna kitu ulizungumza kwenye kuridhika eneo la hali ya mume, hivyo hivyo alivyo, kama kondeni yako vizuri.
Ndio.
Kuna makala moja nilikuwa nasoma inasema kwamba kondeni kunatengenezwa zaidi na mwanamke, maisha vile mnavyoishi naye, anavyoridhika, furaha na wewe, na hii kisaikolojia ikoje?
Kisaikolojia maisha, kutengeneza masuala ya shamba ama kwa kuweka wazi, yes, msikilize, katika masuala haya tendo la ndoa ni reciprocity, ni mutuality, ni vitu vinavyoendana, na zaidi kwa mwanamke kuliko hata mwanamume.
Yaani baadhi ya percent hivi.
Mwanamke ili awe reactive zaidi kwa mwanamume kihisia, kauli zako ziwe nzuri wewe, ambao kuna siku maalum hizo, pengine kumsaidia makazi yake yote, kumfariji, kumpa moyo na kumuonesha yeye ni special kwako. Hii inakuwa ni chemchemu ya yeye kuhamasika katika mambo haya.
Sawa. Hapa kapiga, hapa nimepita, hapa nimepita. Yule ambaye labda kuna maeneo ameyumbayumba, basi anaweza kupata kitu hapa na akabeba kitu kikubwa sana, na yeye akawa miongoni mwa mwanamke yule makini, mwenye kujiamini, kujithamini na kujitambua. Twende katika eneo la mawasiliano, Mwalimu Hassan. Katika eneo hili la mawasiliano, bahati mbaya baadhi wanasema bahati mbaya wanawake katika eneo hili wanashindwa sana.
Asante.
Mawasiliano niseme kwa lugha nyepesi ni kauli ama kauli njema.
Kauli, yes. Unajua wanawake kimaumbile, nafsi zao, kisaikolojia, kila siku husema wameumbwa. Mwalimu mstaafu Hamisi bwana Silima alikuwa ananiambia hasasa, manake sensitive. Ni kuna vitu vitatu Sheikh Saleh tuvifahamu, eh? Kuna mwili, kuna akili na kuna hisia. Hisia ni namna ya wewe unavyopokea mambo. Wanawake wameumbwa na hisia zaidi katika upokeaji wao wa mambo. Jambo la furaha kwa wao litakuwa kubwa na jambo la huzuni litakuwa kubwa. Hali hii inafanya wakati mwingine kukurupuka katika baadhi ya mambo. Anaweza akapata taarifa akakurupuka kipaumbele kwa hisia tu, wala asijue undani wake. Baadaye kija kujua undani akawa kijuzo tena kinakuwa kama piritoni akikuona. Ni watu ambao very sensitive ni hisia. Hali hii inaweza kuwafanya, na ubaya wa mambo sasa, wameumbwa na hisia, lakini yale yanayowakera hayaweki wazi. Either atayasema pembeni au akayasema, atayasema indirect, mwanamume asifahamu anakusudia nini.
Ndio.
Anaweza akasema tu humu ndani mimi naona nakaa tu sijui hata vitu gani, kwani kuna nini mke wangu? Ah, mimi najitizamia tu, hasemi huyo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna vitu vinarundikana vinarundikana vinarundikana. Sasa siku moja tu anaamua kukata mzigo, utakuja kupata maneno mabaya ya historia kiasi ambacho utashangaa, kwa nini ile asiniambie toka siku zile? Kwa lugha nyepesi, wanawake wakati mwingine wana kauli mbaya, wakati mwingine za kuvunja moyo, wakati mwingine za kufanya mpaka mwanamume akifika pale ajiulize kwanza, am I man? Hivi mimi bado mwanamume kwa kauli hizi? Lakini haya yana sababu zake.
Sawa sawa.
Sababu moja inayofanya wanawake wakati mwingine kuwa na kauli mbaya ovyo ni aina ya wazazi wao waliowalea. Kama mtoto amekuzwa na mama mjuba, mama mahasira, mama asomchungia kauli baba, believe me or not, mtoto huyo atabeba na atamwambia hilo moja.
Anabeba kila kitu.
Lakini la pili ni aina ya malezi, si tu kumsoma mtoto subconsciously, lakini hata mwenyewe mama anavyomuelekeza na baba mtoto wake. Wakati mwingine manake ni yale malezi ya deko. Watu wengi waliopitia malezi ya deko, kudekezwa, akili zao zinawaambia wao ni watu wazima, wana maarifa, wanachokisema wao ndio hicho hicho. Kwa hiyo mume anachoambiwa na akikataa au asikifanye, Mwanamke anaweza kuwa ana maneno ya ufedhuli na mabaya, lakini kubwa kuliko lote ni historical background. Watu wengi waliojikuza wenyewe, kuna watoto wakishafika miaka 13, 14 wanajikuza wenyewe, hawana mshughulikiaji, wako na mama tu peke yao, wanahisi maisha si sehemu salama, na pengine baba alimtelekeza mama, mama alitelekezwa, mtoto anakuwa mpaka mkubwa anaona mama anavyotelekezwa. Kwa hiyo mpaka anaingia katika ndoa anasema mimi mwanamume hanishughulishi, anavyotaka nataka. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mwanamke wakati mwingine ni mjuba sana, si kwa sababu ya kwa sababu ameweka defense mechanism.
Ndio najiita,
Wanaume hawa si watu salama, ukifanya ujinga wanakufa na mie wacha nende ngangari, kumbe anaharibu kila kitu.
wengine wanajiita jeshi la mtu mmoja.
Naam, sasa kauli hizo zina ni wasaidi. Mimi siku moja Sheikh Salu, wakati niko chuoni mwaka wa pili, mimi mwenyewe naingia pale chuoni nasema nikitoka chuoni mimi lazima inshallah Mungu akijalia Mungu nioe, nitafute mtu hapa hapa. Au sio? Sasa kuna mtu ulikuwa nimemtarget hivi. Akasema huyu hapa. Lakini sikumwambia. Lakini sasa akija, vipi salama salama. Leo kwa konda nimemtukana konda leo. Chumba huyo. Tukataka siku nyingine. Manake sio wa darasa analeta ujinga. Nikamwita pembeni, nikamshushua. Lakini siku nyingine mlinzi leo napita pale nimesahau kipande.
Kitambulisho.
Nikamtukana na kasema du, shekhe hapa itoboi hapa.
Ukabadilisha upepo. Ukabadilisha upepo.
Yes, kachana na.
Asante sana. Mada ni pana na vipengele ni vingi sana. Sawa sawa.
Kwa hiyo awe makini mno mtu, isipokuwa badala ya kusema Mungu atanilipia hapa, badilisha, Mwenyezi Mungu msaidie mume wangu ambadilike kabla ya ndoa.
Muombe dua.
Inaweza ikamsaidia, inaweza lakini mara nyingi kama mtu hakufundwa toka yuko nyumbani, hakufundwa misingi mizuri na kumuona mama na baba wakienda vile, hiyo elimu ya siku 3 inaweza isimsaidie kitu.
Mada kubwa ni sifa za mwanamke makini. Tukamtizame sasa. Tumetoka kwenye uwajibikaji, kujitambua, kauli ama mawasiliano, twende kwenye utiifu, heshima na nidhamu.
Asante sana.
Hapa
Yaani hicho kipengele tutakielezea kwa kina kidogo. Ulioyazungumza hayo utaona kama yanafanana. Utiifu ni nini? Nidhamu ni nini? Na heshima ni nini? Ni vitu ambavyo vinaonekana vinatumika synonymously kama yanafanana, lakini semantically different. Kimaana yako tofauti.
ndio.
Utiifu maana yake ni kusikiliza.
Sawa sawa.
Mimi nataka hichi mke wangu, mimi nataka hichi kifanye, na ukakifuata, huo utiifu. Nidhamu, kufuata utaratibu wa jambo. Kama ni mke, utaratibu wangu uweje? Niamke, nifanye hichi. Hiyo ndio nidhamu ya utaratibu wa kufanya jambo. Heshima ni namna unavyo apply, unavyofanya yale mambo. Na heshima ni pana zaidi, kwa sababu utiifu ni sehemu ya heshima, lakini heshima ni pana zaidi. Mpaka unavyovaa ni sehemu ya heshima, unavyozungumza ni sehemu ya heshima. Heshima manake ni baba lao. Sasa basi, katika swala ambalo linamsaidia mwanamme katika kujiona mimi mwanamme, katika kupata nguvu za kiume, katika kujihisi mimi mtawala, katika kujihisi mimi nimeoa, ni kupata mwanamke anayemtii. Mwanamme asiyetiiwa na mwanamke ni mwepesi sana kupata stress na msongo mkubwa wa mawazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mwanamke asipomtii mwanamme hatakuwa mnyenyekevu kwake. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu maana yake kujishusha.
Sawa sawa.
Lakini mwanamke hatakuwa mpole, hatakuwa rahim, mwenye huruma. Kwa hiyo swala la utiifu ni swala muhimu sana. Na mwanamke anapokosa utiifu kwa mwanamme atapata mambo mabaya. Aidha mwanamme atakuwa hamshirikishi katika mambo yake, ndo utasikia mambo yake anafanya tu, melaha na mbii. Umeelewa vizuri? Asili ya mambo hayo ni kukosa utiifu. Na mwanamme ukitaka ufunguliwe moyo wake, tuna sifa tunapokuwa makwetu hatusemi mambo yetu sana. Sababu moja ni kupata mwanamke ambaye asiyekuwa mtiifu. Kundi kubwa la wanaume wenye wivu na gubu, asili yao ni kupata wanawake wasiokuwa watiifu. Kwa sababu usipokuwa mtiifu, mwanamume anajiuliza, kwa nini huyu ananijibu hivi? Au ana mwanamume mwingine huyu? Kwa siku unaambia unamwaga unaenda harusini, mara hakupi. Kwa sababu anakuwa insecure. Lakini mwanamume aliyejengewa Confidence kwa mwanamke, anamtii, anamruhusu ende popote. Kwa sababu wakati mwingine mwanamume amekulia shida, tabu, aliwahi kusalitiwa, akipata mwanamke asiyemtii ndo wale wanaoa na kuacha. Na moja miongoni mwa tiba kubwa ya mwanamume kumsaidia kumwepusha na maradhi yasiyoambukiza, presha na mambo mengine, mwanamke ni kuwa mtiifu. Ajue kabisa utiifu wake ni tiba kwa mumewe. Pili, nidhamu. Nidhamu ni utaratibu wa kufanya mambo. Kama mke, jua utaratibu wako. Kama mfanyakazi, jua utaratibu wako. Ufanye mambo kwa mpango. Mwisho, heshima. Hiyo kuna siku maalum tutaizungumzia, lakini heshima ni pamoja na wewe sio mke wa mtu, ushaambiwa umemilikiwa na mtu. Lakini Sheikh Saleh, wewe ndio ushavaa vizuri, unajiposti na nywele zako zinaonekana, sura ya hii sio heshima. Si heshima. Na kwa sababu gani?
Hebu Mwalimu Hassan hapa, hebu weka vizuri, manake watu wengi wanaamini mitandao ya kijamii hii ya kwao wanatumia wanavyotaka wao.
Naam.
Hebu sema tena vipi?
Hapa nataka niseme hivi, katika mambo ambayo yanaweza yakashusha utiifu wa mwanamke kwa mwanamume ni hata huu mchakato, mtu kishajipiga picha akajipost, akijiposti atasifiwa yule, wow, mrembo mzuri nini na hichi, lakini mume anajua urembo wako, na pengine kisha kusifu sana, mshazoeana, yule aliyekusifu mpya ndio utaona mtu wa thamani, humu ndani hupendwi, lakini utawavutia wengine na kuwavutia wengine watakuja na gia mpaka ya kutoa pesa, na pengine mume wako ana uwezo mdogo.
Au ndio ile story?
Hali hii unajikuta kwamba mimi hata nikiachwa nitaolewa tu. Kwa hiyo unaweza ukamshushia hadhi mumeo na usimtii.
Au ndio ile story ya kwamba yeye mumeo amekununulia gari, lakini kuna mtu anakusaidia nini tu kuweka nini kuziba pancha tu barabarani, anakuwa yeye ndio muhimu kuliko alokununulia gari.
Hawa wanawake wapumbavu ndio wanakuwa hivi. Mwanamke makini afanye hivi. Sasa kwa kumalizia, mwanamke akiwa mtiifu, mambo yafuatayo atakuwa nayo na ndio atampatisha credit maisha yake yote.
Sawa sawa.
Atakuwa anamilikika.
Uliwahi kusema hilo.
Niliwahi kusema atakuwa anatawalika na atakuwa ni mwenye kujishusha. Na akifanya hayo mwanamume atoboi. Akifanya hayo, hata kama linakuwa huu ni korofi, maana yake anajua sehemu fulani, kwa sababu kuna tabia za asili kwa siku moja huwezi kubadilika, lakini anajua sasa kwa mke aina hii siwezi kumpata sehemu nyingine. Ndivyo Mungu anavyomjenga vile, hata kama watakuwa wako wengine. Albiru la yablagh, bwana, wema hauozi.
Asante sana. Mada pana na kubwa, lakini kuna vipengele vitatu Mwalimu Hassan, nataka muda wangu utimie kwa kuvipata vyote. Kuna kipengele cha usafi, kuna kipengele nimeona sehemu umeandika kwamba mwanamke ni chemchemu ya furaha, na tuje kumalizia na upendo.
Ndio.
Twende kwenye usafi.
Yeah.
Tugawe muda kidogo.
Nitaenda chap chap hapa. Nipige dakika mbili tatu tu. Usafi mwanamke ni first priority. Na kwa nini mwanamke awe msafi? Mwanamke ana chochoro nyingi katika mwili wake.
Ha?
Narejea tena, mwanamke ana chochoro nyingi katika mwili wake. Chochoro zinaanza toka kichwani. Uko kichwani nywele unapoziona zinahitaji usafi kabisa kabisa, vinginevyo zitanuka,
Hapo sasa.
na zikinuka itakuwa karaha, kwa sababu wanaume nasi kuna wengine wagonjwa wa hizo nywele. Anagusa nywele, anamaliza, mkono unanuka, hatovutika. Eneo la mwanzo ni usafi wa nywele, na nywele usafi wake si kukoshwa tu, ni staili za kila siku kujiengeza, minyosho hii, staili hizi za misuko.
Hatari. Sio kila siku umesuka majani ya mgomba tu.
Watu sijui kwa nini mtu anasuka na harusi ndo anasuka, lakini sisi tunapenda kuona misuko ya aina mbalimbali.
Mtihani mzito.
Wajuba watasema hizo pesa za kusuka wanatoa, Wajuba watasema hivyo kwa sababu kuna watu naturally wameumbwa fi qulubihim maradhu, hawataki kubadilika. Lakini kiukweli kusuka wakati mwingine 1000 tu, 2000, na wallahi ladhim, kama umezoea kumsukia mwanamume staili mbalimbali mumeo, siku ambayo usosuka atakwambia vipi, au mume wangu naenda kusuka mbio, ataitoa pa kuitoa misuko. Na wanawake wengi wakisha kuolewa wanajisahau, na misuko huko nje tunaiona. Sasa wakati mwingine na shetani anatupalilia, pengine tungefanyiwa majumbani mambo yamekuwa mazuri. Mtu humtambui, kajifungua, Humtambui, ana ujauzito, humtambui, nywele utafikiria kicharire yule, nywele tena wananiambia, yani waziri wangu juzi kati kaniambia, mkurugenzi unatushushua ni riziki pembe.
Yupo tu. Tunatengeneza.
Tunawasaidia wao kina mama. Lakini vile vile nilisema kuhusiana na chochoro nyingi. Kuna sehemu ya matiti hii na kila mtu ana sampuli yake. Chini huku unaweza kukaa uchafu. Kuna mama wanaonyonyesha, akifanya masihara atakuwa karaha kwa watu wengine, si kwenye daladala, si kazini, si sehemu nyingine. Kuna usafi wa kinywa, haipendezi, si mwanamke si mwanamume, lakini unazungumza na mpenzi wako, mumeo, unatoa harufu.
Hapo.
Hapana.
Wanaita vijana mjini wanaita flavor.
Sasa katika eneo baya zaidi, na hili nazungumza kwa msisitizo, sehemu za siri hazipaswi kabisa kutoa harufu za mwanamke. Mwanamume anaweza akakataa tendo la ndoa kwa muda mrefu, si kwa sababu ana mchipuko. Kama itamkirihisha harufu ile, ndio ile anaweza akanini aondoke ikawa basi. Hilo ni eneo ambalo linahitaji maji kila muda. Unajua kuna baadhi ya mambo ukiyasema kwenye redio hivi watu wanaona kama karaha, kungwi huyu na hivi, lakini watu hawapendi kuambiwa, na ndoa nyingi zinaharibika kwa hapa.
Lakini ukweli.
Na kwa nini mimi niongelee haya? Naongelea wakati mwingine ndoa zikivunjika kiholela, watoto wetu wanateseka, ustawi tunapata tabu.
Na mzigo unakuja kule ustawi.
Mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo tunafanya hii kama ni trigger ya. Kwa hiyo usafi ni swala la msingi sana. Si busara mwanamke kwa siku akasema mie asubuhi nafanya kazi, akishakoga saa 1 ndo basi. Wakati mwingine unaweza ukakoga, lakini taka zimefululiza, ushakoga na hili.
Mimi sikogi mpaka nimalize kazi zangu ndani. Saa 7 kamaliza.
Lakini nafahamu manake, nafahamu hili, na unaweza kupata mamlaka mwanamume unapomwambia mume wangu kakoge, yeye mwenyewe ataharakiza mbio, najua mke wangu msafi hapendi uchafu. Lakini usafi ni ibada, sio?
Wapo wanaosema mwanamke ni chemchemu ya furaha.
Yes.
Hii furaha inakujaje?
Yes, furaha manake katika ndoa, ili ipatikane furaha manake mama naye awe mwenye wa furaha, kwa sababu automatically furaha ya mama ndio itakayoleta furaha kwa watoto. Ni karaha mwanamke kila kati kununa nuna, nyumba inakuwa hata kama ina IC, nyumba hiyo itakuwa kana kwamba ya makuti.
Rejea tena.
Narejea tena, tabia ya mwanamke kununa nuna ovyo. Kwa kielelezo, alikukera mwaka 92, siku zilizopita ni karaha.
Hata kama ya gorofa na AC.
Mwanamme hata tukiambiwa, tumeambiwa tuoe tupate utulivu. Utulivu wengi hufikiria labda ni katika tendo la ndoa tu. Utulivu wa mwanamme unapatikana wakati mwingine na furaha ya mwanamke.
Sawa sawa.
Iko siku tuwazungumzia wanaume, wako wanaume ni kikwazo wakati mwingine, lakini wako wengine yeye mtu akija kulalamika tu, yani hakuna mtu mwenye shida kama si yeye, yeye mahasira tu. Sasa hiyo inanyima furaha, na ukikosa furaha mama, ushamuathiri mtoto wako na mwanao, watoto wako watakosa furaha, na familia ikikosa furaha itamkosesha furaha mume, ikikosesha ni nyote furaha. Huo ni mtango katika watoto wenu mpaka karne zijazo, itakuwa ni stressed family, familia yenye misongo mikubwa ya mawazo.
Afya ya akili hiyo.
Ndio kwa sababu haya mambo wakati mwingine yanarithishana kwa kuona au kijenetiki. Kwa hiyo tujitahidi tulazimishe kuwa na furaha.
Twende kwenye upendo. Kwenye huu upendo, huu ndo upendo wa mapenzi ama upendo upi huu?
Kuwa na upendo kwa mwanamke si katika ndoa tu, hata maisha ni swala la kimaumbile. Ndio maana wanawake wengi Mwenyezi Mungu amewaumba na huruma na ni wakarimu. Asili ya wanawake ni watu kuwa na upendo. Sasa anatakiwa upendo huu autengeneze, si tu kwa mumewe, lakini ukipenda boga upende na ua lake, uwapende watoto. Wanawake wengi sasa hata kwa watoto hawana upendo. Kesi tunazozipata ustawi, wanawake wanawapiga watoto vibaya mno. Jana kuna mtoto kaletwa kule, tumemhifadhi kwenye macho humu mote katoka maalama, anapigwa na mume kapigwa na mama yake. Sasa ikiwa mtoto unampiga huyo hivyo, huyo baba atakuwa vipi humo ndani? Kwa hiyo swala la upendo ni swala. Na ukipenda baba upende na ua lake, upende watoto, umpende mume, upende jamaa zake mume, na uwapende watu wengine. Lakini mapenzi haya uyagawe. Sio rafiki wa mume anapendwa zaidi kuliko mume mwenyewe. Rafiki yako Salumi nampenda, msafi.
Haya.
Tafsiri ya
Anamalizia hapo kuliko wewe. Haya.
wakati mwingine hasemi, lakini akisema tafsiri kwamba rafiki yako Salu nampenda msafi, manake wewe mume wangu si msafi.
Dongo hilo linaitwa.
Na mtu ambaye asiyokuwa na upendo na huruma anaongoza kwa comparison, kulinganisha watu. Mtu mwenye upendo, imetokezea umenunua chumvi kwa pesa yako na mume kishanunua mchele, kishanunua sigari, kishanunua nini, kanunua chumvi tu, ukirudi, bwana we, nimenunua chumvi 1000 yangu. Huna upendo, we roho mbaya, dhaifu.
Ndio yule dada aliopewa fedha hii ya nywele hii ya kitu fulani, lakini mwisho anakumbushia nini unajua? 3,000 ulionunua jana nini matembele sokoni.
Sasa huo ni udhaifu. Lakini nimalizie kusema wanandoa hili walikumbuke. Wakati mwingine katika ndoa tuvumiliane, kwa sababu upendo ni kitu ambacho kinatengenezwa katika familia.
Sawa sawa.
Kuna watu toka wanazaliwa hawajui kitu upendo. Mfano mtoto kama huyu wa kike aliokuwa anapigwa na mama yake, ananyanyasika, huyu kuwa na upendo kwa mume maana yake ita take time.
Pazito.
Tuvumiliane na tuwe tunatizama historia za wenza wetu. Hii itatusaidia. Kwa nini baadhi ya tabia wenzetu wana tabia fulani? Itakusaidia hii na itamsaidia na yeye.
Sawa.
Vinginevyo hali itakuwa ngumu.
Sawa, kwa yote ambayo tumeyazungumza Mwalimu Hassan kwa pamoja, kuna kauli inatumika sana hii.
Ndio.
Hebu tufafanulie, tuwekee sawa kabla hatuja kuangalia namna gani ya kuwatengeneza yote haya. Wapo wanaotumia, uliwahi kuzungumza katika wakati tunazungumza masuala ya kujitambua na uwajibikaji, neno udhaifu.
Ndio.
Watu wengi wanapenya kwenye chochoro hii kwa kusema mwanamke dhaifu, mwanamke dhaifu. Hebu tuweke sawa.
Mwanamke sio dhaifu. Mwanamke ni kiungo imara. Na mwanamke akikusudia wewe ufanikiwe, utafanikiwa kwa namna kubwa sana.
Yule wa jeshi moja au?
Yes, yes, lakini uko udhaifu wa kimaumbile.
Ndio.
Na udhaifu wa kimaumbile wanawake wote dunia nzima wanao. Na udhaifu wao ni upi? Eneo moja tu, eneo la kuwa ni watu wa hisi zaidi, hisia zaidi, ndivyo wanavyofanya wawe wakali zaidi. Ndivyo anaweza akaja mtu udhaifu, tazama sasa. Anaweza akaja mtu, mimi nataka 100,000. 100,000 mimi sina, bwana nipe. Nazo, lakini za mume wangu mwenyewe anazitaka, jitahidi uzilete. Anazitoa bila ruhusa ya mumewe, pesa haziletwi. Hatimaye ni kwa sababu ya kimaumbile, kaumbwa na hisia. Akija mtu wa huruma anakuwa ni mwenye huruma, akija mtu wa furaha anakuwa ni mwenye furaha. Na wanaume hata humu katika siasa, majukwaa, bila ya hawa wanawake hatufanikiwi. Tizama hotuba anayetoa kiongozi, pana wanaume watupu, kazungumza neno hata la kuchekesha, utakuta tu wana Kenya alafu basi. Lakini wanawake sema baba. Lakini ukitoka kwenye mkutano ukimuuliza baba kasemaje kwenye mkutano, mesikia kidumu chama tu ya mapinduzi basi.
Ime message sent inaitwa hiyo.
Lakini kasema sema baba. Maana ndivyo wanavyo tushape.
Twende kwenye haya yote uliyoyazungumza. Wanatengenezwa wapi? Wapi wanafinyangwa wanakuwa makini hivi? Wapi?
Asante sana. Eneo moja wanalopofundishwa wanawake ni katika familia, wazee wao.
Malezi.
Kwa wanawake wajitahidi mno kuwalea watoto wao na baba, hasa mababa kusimamia nidhamu. Na kitendo hicho watoto kuzaa tu kiholela holela, umeenda hapa umeolewa, hujaolewa, umezaa, watoto wale wanakosa msingi wa malezi mazuri, na hatimaye hata wao wanaingia katika ndoa ovyo, na hata changamoto ya kuachana achana hii. Kwa hiyo eneo la mwanzo ni katika malezi. Eneo la pili ni mafunzo shuleni, kuwekwe mitaala hiyo, madrasa, kuwekwe maeneo haya toka mapema, watoto waweze kutambua kwamba wao ni wanawake. Kuna siku watakuwa wake, kuna siku watakuwa kina mama, kuna siku watakuwa viongozi. Watumie fursa hiyo vizuri zaidi. Na eneo jingine ni personal or self discipline.
Ndio.
Pamoja na wako wanafunzwa vizuri tu na wazee, wako wanafunzwa vizuri tu madrasa na maeneo mengine. Sasa kufata na kutokufata ni wewe, self discipline, nidhamu binafsi. Utakapokuwa na nidhamu binafsi itakusaidia kuwa mtiifu, itakusaidia kuwa una lugha nzuri, lakini itakusaidia katika hata kauli zako kuzichunga. Nidhamu binafsi, kujijua we nani, una jukumu gani, nini ufanye na nini usifanye.
Sawa. Sawa.
Lakini kutakuja baada ya hiyo choyo, itakuja mada inazungumza kusaidiana katika maisha, huruma pamoja na umoja.
Huruma.
Sawa, asante sana, kushukuru sana Mwalimu Hassan. Kumbuka kipindi kilikuwa kizito leo na mambo mengi tumeyazungumza. Sifa za mwanamke makini ndio mada ilikuweko hapa mezani. Ulikuwa nami Salum Othman, mkurugenzi Mwalimu Hassan Ibrahim, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, pamoja na mpiga picha wetu Ali Ame Hassan Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.